Zile wanajifungia pale nje. Yaani mtu anakuwa tu anasema hii
Kwema. Kuna bosi anasema nisiwe nasalimia. Haiwezekani. Eti. Haiwezekani. Asante. Mimi nimepumzika. Nyie ndio mmechoka. Mimi nalala na kula. Kwema lakini. Ehe. Ngoja niwaonyeshe mzigo wangu. Kuna mawe humu. Kuna mawe humu. Na ni za uso tu. Tutafika tu. Quality ikoje nani ya ITV? Okay. Sasa si wameambiwa twende High Court. Tuje hapa. Ili la kwanza tutaanza nalo kwa jaji. Nasikia?
Hayo masumu aliyotiishiwa
Ni wakili wangu.
Ongeeni sisi, kwani tunakataa kuongea? Wewe ongea naye, lakini mikono
Hilo tutaanza nalo na jaji. Manake nimeambiwa nisiwe nasalimia watu hivi, na nataka niambiwe hii ni mahakama ya magereza au ni ya jaji? Tusichezeane. Tusichezeane. Mimi sitakubali kuchezewa. Kabisa. Yes. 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 Umetengeneza draft ya nani? Sawa. Nimekuwa naifikiria hiyo hapo kwa sababu Sawa. Sawa. Ina affidavit. Kaka. Haya makaratasi, unasikia? Unanisikia? Haya makaratasi itabidi jaji aseme yanaruhusiwa kupitia kwa magereza au ni privilege ya wakili na mteja wake.
Nadhani waelimishe kwamba
No, hawawezi kuelimishwa watu, tunahitaji ruling ya jaji.
That's fine, we'll do it.
That is what we start with.
That's all.
Tunahitaji jaji atuambie.
Naomba askari mtakiwe mfahamu kwamba sheria ya ushahidi inasema mawasiliano ya mteja na wakili wake ni siri.
Hiyo jaji atatuambia bwana.
Lazima hiyo muelewe. Tunasema nyinyi mnatekeleza sheria, hiyo lazima muifahamu. Tafadhali hiyo naomba muifahamu. Nyinyi ni walinzi wa sheria, muheshimu sheria.
Tuanze nayo hiyo. Tunaanza nayo hiyo.
Attorney client privilege.
Haiwezekani. Dokumenti zangu haziwezi kashikwa na magereza kutoka kwa wakili.
Never.
Tuanze nayo hiyo.
Hii kwa sababu tuko mahakamani, tuanze nayo. Kwamba wewe unazuiliwa kunipa documents. Na wewe ni wakili. Hiyo lazima tuanze nayo.
Alafu mfahamu katika kesi hii mshtakiwa ana dhamana. Katika kesi hii mshtakiwa ana dhamana.
Tunaanza nayo. Tusichezeane.
Mawakili leo watu waliovaa no reform no election wanazuiliwa kuingia huko.
Chini ya sheria gani?
Sasa sijui wana sheria gani.
Na hiyo ni haya maswala
Imeandikwa no reform no election, wanaambiwa wasiingie huko kwa sababu gani?
Hamna sheria. Ibara ya 18 ya katiba wasome.
wataogopa mengi sana.
Ilikuwa bwana huyu
Huu ubishi utakuwa kwa jaji. Mimi nataka ubishi na kwa jaji. Tusibishane na magereza. Ubishi ni hapa. Jaji atuambie. People should not take any. Yeah. Hii ni mahakama ya wazi, au sio? Sheria inasema mahakama ya wazi, sio mahakama ya gizani, sio mahakama ya siri. Mtu yeyote anaruhusiwa kuingia kwenye mahakama ya wazi. Uvae unavyovaa, mradi usije uchi.
Mbona wao wamevaa kininja? Na nyeta hizo
You have to start with that one. Hii ni court martial now. This has to be taken up with the judge. Yes. We should start with this one. Unasikia wakili? Hii ni ya kuanza na jaji kabla ya chochote.
That's true.
Kabla ya chochote.
We'll do it. We'll do it.
Haiwezekani, haiwezekani,
Yeah. We'll do it. We'll do it. We'll do it.
haiwezekani.
Yeah.
Sio greetings tu, documents.
Document.
Document.
I should not give you a document.
You cannot give. Unatakiwa umpe askari magereza alafu
Atuambie katika zile kanuni za magereza zinasema hivyo.
Hakuna.
Si ndio anasema atuambie.
Mimi ninazo.
Sawa.
Mimi ninazo. Kama mnataka nitapatie na sheria. Yes, you start with this one. Usichezeane. Usichezeane.
Tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo.
No, it's
Kesi,
Hapana.
so illegal.
tusikilizane kidogo jamani.
So illegal.
Kesi itaanza saa 4 kamili. Kesi itaanza saa 4 kamili.
Okay.
Unasikia? These are the regulations.
Tulitumia kule.
Mnazo.
Tulitumia. Just lakini you can use them here. Just go when you ngoja nika print. Let me go and print my document. Lakini saa 4, kwa hiyo acha nikaprint ile nyaraka pia nani alisema alitumia nini Kaunda.
No way.
Kuna some document alitumia. Umeprint? Ilikuwa ni ipi alikuwa alitumia?